Bashoboye kumenya ati vyagenze.
Nilishatengeneza kanisa.
Narakoze ishengero.
Njo baba moya wakati Mnyamulenge alikuwa anaitwa Onesphore.
Umwe mu Banyamulenge yitwa Onesiforo, uwo mugabo muremure acaza n'umuyuwa urumva
Mama moya mrefu munene. Ndio sasa akakuwa muiwai sasa. Kanisa urumva bwana papa mimi niko missionary kanisa.
mti akira
Kamata kanisa.
akira.
Huyu mama mwenye nilianza naye kulala kukirago.
Uyu mumama natanguranye kuryamana ku kirago, twurira ikinga akibabamo.
Tuko tunapanda taxi velo.
Reka tumukomere amashyi ujya mu mama.
Kisha huyu mama lakini leo sasa
Kweli baba, zamuka kabisa.
Uno munsi
juu Mungu anakutosha ku taxi velo, unaanza enda mu avion, njoo unataka jiona na bumangle wa Kirega.
kuko Imana yagukuye kuri taxi-vélo, utangiye kugenda mu ndege, ukaza utangura kuzana ubwongera ubw'icyongereza bwinshi
Uko mshenzi sana.
Kweli
bw'abareba.
Ulioa bibi yako ulijua kama hakusoma.
Menya neza ko umugore wawe ntiyize, ni Eveline.
Leo ulishamzala kwa watoto tano, njoo unakuwa abagore batize.
Umaze kumubyara ko abana batanu, ati abagore batize bameze nka Evelina toto.
Oya.
kweli,
Wakati ulimuoa ulimuuliza kama yuko na diploma.
Igihe wamurongora wabibona.
kweli baba,
Niko nasema kitu kabambi kinafanya watu kupoteza thamani ya ndoa
Niko ndavuze ikintu gikomeye gitakaza
ndiyo baba,
ni kutokujua Mungu alikutosha wapi,
agaciro. Iyo wari kumenya iyo Imana iriko
ndiyo.
unakuwa wapi, sikia, na uko naenda wapi.
ugeze kandi uri kuja hehe, kube uraraba neza ugaruka.
Sababu angalisho, comportement yako ya leo inaweza tuma kesho yako inaharibika.
Inyifato yawe y'uno munsi irashobora kugutuma ejo hawe
Ndiyo, ndiyo,
Mungu alikutosha fasi, alishakufikisha hapa, anaangalia jinsi uko unatengeneza bibi yako, anaweza kuendelea kukubariki, lakini zaidi unadharau bibi yako, zaidi vitu vyako vya kesho vinakwama.
hononeka. Imana yagukuye ahantu agushikanye n'ahandi, akaraba ngene uriko urakora umugore wawe, agaca abandanya guheza, ariko uko ugenda ugaye umugore wawe, n'ibindi bintu uhisemo bigaca bititira.
ndiyo, amina, kweli,
Mama alikuwa mwaminifu wakati hamkukuwa na kitu, lakini wakati Mungu anakubariki,
Umumama wari umwizigirwa igihe ataco mwari mufise, ariko igihe Imana iguhezagiye
kweli,
njoo na wewe unaonekana sasa, njoo unakuwa na kiburi, njoo unakuwa kudharau Bwana, njoo unakuwa kunyoshola Bwana.
ugaca uboneka rero, ugaca uba ubwibone, ukaba wo kugaya umugabo, ukaba wimyoza umugabo.
Kile kenye Mungu alikubariki nacho,
Icyo Imana yaguhaye rero,
ukifanya baraka inakuwa laana, Mungu anainyang'anyaka.
niwagira umugisha kuba umuvumo, Imana ikibikunyaga,
Njoo unakuta tulikuwa tushakuwa na maisha ya mzuri, lakini vitu tena viliharibika.
ugaca usanga twari dufise ubuzima bwiza, ariko kandi ibintu vyononekaye.
Angalia tabia yako.
Uraraba ingeso yawe.
Kama unataka uchunge future yako, inabidi ujue kwenye Mungu alinitoa, niko wapi, filme hayaisha,
Nawe ugomba kurinda umugisha wawe, ugomba kumenya aho Imana yagukuye, ndi hehe,
ndiyo,
safari ingali inaendelea, na kesho ya ndoa yako inadependre na leo.
urugendo ruracyari rurerure, ejo hawe bigusaba ko uboneka muno munsi.
ndiyo, kweli hiyo.
Ulishakatoka kunyumba unacho unasirikisha mwenzako.
Uramaze kuva mu rugo washavuje mugenzi wawe.
Na akigenda umunsi wote.
Wapi?
Siku kutwa nzima hakuna chenye utafanya.
Kweli kabisa,
Ala.
kweli hiyo,
Kitu ya kwanza shetani anatumikishaka
Ikintu cha mbere shetani akoresha gusambura abantu.
kwa kubomola watu. Nilikwambia nitakupatia maandishi zaidi ya 50 leo.
Nakubwiye ko ndaza kuguha amandiko hafi 40.
Acha nifasirie. Nitakupa maandishi uende usome.
Reka mvuge, ndaza kuguha ibyanditswe uza kumva.
Kitu cha kwanza shetani anapanaka
Ikintu cha mbere satani afata ubwibone.
ni kiburi. Kiburi.
Ubwibone.
Ah, mie James.
Jewe James
Niko na nyumba tatu ya etage.
maze kubaka inzu zitatu za etaje, kandi amamodoka abiri meza, ndi umuganga, ndazi icyongereza, nigisha abazungu.
Nina gari mbili ya mzuri. Niko docteur. Najua Kiingereza. Nafundisha wazungu. Wewe Alfonso utaniambia nini?
We Alphonse wombwira iki?
James unakufa.
James uba upfuye, kuko Alphonse
Sababu huyu Alfonso njoo mwenye anaendaka kumagoti.
ni we ahora aza gupfukama, Mana ibuka James,
Baba kumbuka James. Alfonso anakuombea.
akagusengera, Jean Bosco akagusengera, n'ujya akagusengera, bajya bose baragusengera.
Jean Bosco anakuombea. Mwalimu anakuombea. Bale ba mama unaongea nabo James wanakuombea. Njoo inatuma wewe unafanya nini?
Wowe ni byo uzamuka.
Unapanda. Niko nataka sema hivi na mapapa, tunadanganyikaka haraka.
Natwe abapapa turabeshwa igihe ushyizwe hejuru kuko umugore wawe adakora,
Tunawazaka saa yenye unainuliwa sababu bibi yako hatumikake. Unaweza kuona mtukana aseme afanyake kitu.
ukaca uza umucokora ngo ntacakora, wowe nawe ubwawe uri umutwe igituma uheza n'amasengesho
Uko kichwa bui we papa we. Kenya kinatumako na barikiwa ni maombi ya huyu mama huku chini.
kweli,
Benye walisoma wanasema hivi, nyuma ya kila bwana mweko na nguvu kuna kuwaka mwanamke wa nguvu zaidi, mwanafichama.
abize baravuga inyuma y'umuntu aba afise imbaraga haba hari umugore w'imbaraga yinyegeje inyuma yiwe.
Joyce abamuyuwaki, mnamuyua.
James nawe bazi.
Isinga alikuwa kifo tulipataka nao kama mpaka leo hamumjui.
Iyo atari kuba urupfu twarose ntimwari kumumenya.
2023 wa kwanza.
Nabaye uwa mbere muri iryo shure kandi w'umunyamerika, Jewe nyene umwirabure.
Mie peke mweusi. Siko hapa mkitaka ndawatumia mavideo.
Biri nganzo barungikira amavideo.
Bananivalisha corona.
Banyambitse urugori.
Bazungu bakushirika wanashirika.
Abazungu basi abantu basakenda uyu uyu mwaka oya arakwiye.
Mebo peke wanasema huyu hii mwaka no. Na mwenye universite ananivalisha lion.
N'uwo munyeshuri wo muri akambara.
Abayo kwenye bibi yangu iko.
Ntibazi umugore wanje ari.
Pale bibi yangu tu ni mashaka rebo.
Umugore wanje ahari ari muri
My Father, my God.
Amen.
Bwana yako kwenye alienda, mupe kibali.
Imana mwewe.
Mupe kibali. Natumika na bamingi ni ba Freemason.
Nkorera
Kweli.